Bwana Yesu asifiwe. Naona MC amepata shida. Mimi naitwa John Heche. Sasa tazungumza hapa kwa capacity mbili, kwa nafasi mbili. Tazungumza kama niko ujombani kwetu kama mlivyosikia, na pia nitazungumza kama kiongozi wa kitaifa wa chama kikuu cha nchi hii. Kwa nitazungumza kwa mara mbili na tusikilizane. Umukungu Noiga Rubai mimi namfahamu kabisa kabisa. Enseno nyakwabo musacha wa yani nyakwabo mama gete barore. Huyu mama alikuja na tuliishi naye pale nyumbani kwetu Tarime. Mukungo rarazire pomani. Kwa mukungo naka aramokori byakule aramuhera hara. Kwa ni mtu naye mfahamu, umukungu mopole mtaratibu ambaye leo Mwenyezi Mungu amemchukua. Na sisi tuko hapa kumsindikiza kwa sababu siku ambazo Mwenyezi Mungu amemwandikia zimetimia, ameondoka. Tumekuja kuwapa faraja familia. Na mimi kweli natoa pole kwa wajomba zangu wote, kwa binamu zangu wote, kwa familia hii. Mwenyezi Mungu awape nguvu. Ni kipindi kigumu tunazungumza kwenye familia hii. Kwa wale mnaoelewa, familia hii imekutwa na matatizo makubwa. Moja, yumukungu onogotanora. Lakini sasa umukungu ono yuko hapa leo tunamzika, kijana wake hayuko hapa kumwaga mama yake ambaye tulitegemea leo sindabeho amahenya kwao akwaherinye kwao, kwa sababu ya mazingira ambayo yamekuwa kwenye nchi hii ya kihuni, ambayo sisi wengine hasa hasa mimi nimesema sitanyanyamazia na sitakaa kimya, na kwa sababu nasema hapa, haya mambo leo rais atayasikia, Samia huyo rais wa CCM na wengine wote walioko serikalini watayasikia, kwamba leo tunazungumza Sirari, mji mdogo kama huu, zaidi ya vijana 20 wamechukuliwa. Toru hano imukibu hano toru mumo manyire. Nimwatamanyire toru hano. Toru alipochukuliwa hapa, watu walisema huyu ni toru wa nini? Wa Chadema anachukuliwa. Uongo kweli? Agacha kaimu kibwa Nyangoko kina. Uongo kweli? Amechukuliwa Sinda. Amechukuliwa Chonchori. Vijana kwa mamia wamechukuliwa. Tunasababisha matatizo makubwa kwenye familia za watu. Watoto wa Sinda wako hapo. Umuntu anakule ukifa, ndugu zako wanakuona, wanakuchukua, wanakuhifadhi kwa jinsi Mungu alivyotuumba. Wanajua ndugu yetu yuko pale, siku Mungu akirudi akamfufua tutaonana naye. Sinda leo unawaambiaje watoto wake? Unawaambiaje wadogo zake? Nyakwabo nagiji unaendaje kuongea naye kumwambia kijana wake yuko hapa? Na ndio maana mimi nimekuja hapa ili haya maneno kutoka hapa yaende kwenye taifa zima, kwa sababu nchi hii watu wanachukuliwa kama kuku. Na mimi nawasihi viongozi wa dini, dini ya kweli ni ile ya kumtetea Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mtu wa haki. Lazima wote tupige kelele kuhusu masuala ya utekaji katika nchi hii.
Tusipopiga kelele, leo ni Sinda, kesho ni John Heche, ichude ni uwe mchungaji, kesho kutwa ni mtoto wa mtu mwingine. Nawaambia ukweli, wazungu wanasema hivi, I am my brother's keeper. Mimi ndo nitakutunza wewe, ukionewa nipige kelele. Na mtu asije hapa akawadanganya kwamba hao wanapiga kelele. Kama kelele hazina maana, jana mmemsikia Nchimbi anasema kwamba tusiongelee masuala ya tarehe 29. Si mmemsikia? Kama hizo kelele hazina maana, kwa nini wanaogopa zinapozungumzwa? Yaliyotokea tarehe 29, yaliyotokea huko nyuma, hatutanyamazia, hatutanyamaza hata dakika moja. Na nataka niwahakikishie watu wa Sirari, mimi ni mtu ambaye niko very optimistic. Haya mambo hata ikichukua miaka 20 kwa dunia ya sasa, dunia iliyoendelea hii dunia, hiyo simu ya mkononi ulionayo inaweza kumwambia mtu kwamba uko hapa, unatoa jasho kiasi gani, umetembea steps za miguu kiasi gani, unatembea na simu inahesabu miguu uliyotembea, jasho ulilotoa, hata kuzungumza ina calculate umetumia calorie, umetumia nguvu kiasi gani. Tukiwa hai au hatuko hai, iko siku waliomchukua Sinda watatuambia walimchukua na walimpeleka wapi. Hilo nataka niwahakikishie kabisa. Tutajua. Tutajua. Na sio Sinda peke yake. Waliomchukua Nyangoko Kina, waliomchukua Toru, waliochukua Watanzania wengine wote, wakina Mdude, nchi nzima. Tutajua. Tutajua. Na hatutanyamaza. Mimi nataka niwahakikishie kwa niaba ya chama chetu, haya mambo ya utekaji, mambo ya kuonea watu, mambo ya kuua watu kama kuku, hatutanyamazia. Hatutanyamazia hata siku moja. Na watu wa Sirari mnajua kujitetea. Ukiona mtu anakamatwa kihuni, anachukuliwa kihuni, usikubali. Hiyo vita ni ya kwako, inunue, usikubali. Kama ni polisi wanataka kukamata mtu, utaratibu wa kukamata upo. Mtu aje aseme mimi ni askari wa jeshi la polisi, naitwa fulani, wewe John Heche unakosa hili na kuhitaji kituo cha polisi. Mambo ya watu kuja kwenye mji wako usiku wanakuvizia au wanakusimamisha barabarani, wanachukua mtu, na nyie vijana mpo mnaangalia, ndio yanatuletea matatizo haya. Familia Noiga mimi naijua, wote tumekulia kwa shida. Sinda ndio Mwenyezi Mungu alikuwa amemuinua kwenye familia hii. Arabage tarara mulikira ndugu zake, uongo kweli? Leo anachukuliwa kama kuku. Watoto waliokuwa wanamtegemea, ndugu waliokuwa wanamtegemea,
Yes.
watoto waliokuwa wanamtegemea Sinda, ndugu waliokuwa wanamtegemea Sinda, unawaambiaje? Unawaambiaje? Mimi nikiwa msoma sekondari, kuna mauaji ya kulipiza kisasi yalifanyika pale Bweri, si Bweri, ni wapi kule? Buhale. Watu wakaua mpaka kuku.